Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na tetesi kutoka ndani ya timu ya Azam FC zinadai kuwa mastaa 10 wameonyeshwa mlango wa kutokea, na mastaa hao ni Mwadini Ali Mwadini, Joseph Mahundi, Edi Kipangwile, Salmini Hoza, Bryson Rafaeli, Abal Kasim, Daniel Amo, Omari, Oscar Masai akitolewa kwa mkopo kwenda Coastal Union na Shabani Idi Chilunda akitafutiwa timu. Na kuhusu kiungo wa Azam FC Abubakar Salum Sureboy kuhusishwa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans au kumalizana na Dar es Salaam Young Africans, msemaji wa Azam FC Thabiti Zakaria Zaka Zakazi amesema Sureboy hauzwi. Zaka Zakazi amesema kuwa tunashukuru Yanga kwa kuonesha uweledi wa kutuletea barua leo jioni wakihitaji kumuhitaji Salum Abubakar Sureboy, lakini tunapenda kuwaambia kuwa bado ni mchezaji wetu, hauzwi. Wakati Yanga wakigonga mwamba kwa Abubakar Sureboy, sasa wanatajwa kumalizana na Farid Mussa aliyekuwa Hispania katika timu ya Tenerife akiwa kama mchezaji huru. Farid Mussa anatarajiwa kutangazwa muda wowote endapo mambo yatakuwa yamekaa sawa. Wakati huo huo, miongoni mwa wachezaji waliokuwa katika mazungumzo ya kuongeza mkataba na Dar es Salaam Young Africans, beki mkongwe Kevin Patrick Yondani, inadaiwa kuwa mambo yamekuwa magumu na wameamua kuachana. Nafasi ya Kevin Patrick Yondani sasa itarithiwa na beki kutoka Coastal Union aliyekuwa akicheza sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu si mwingine bali ni Ibrahim Ame. Yanga ilishatangaza kuachana na nyota wake 14 na sasa wapo katika harakati za kuziba pengo hilo la wachezaji zaidi ya 14 ili kuhakikisha kikosi hicho kinakuwa moto kwelikweli msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara.